Jambo taifa la Mungu. Leo nataka tuongelee mambo ambayo yanatuma wanaume wanapoteza heshima yao au nguvu zao za wanaume mbele za wake zao. Ni kweli Biblia inasema simpi mwanamke ruhusa ya kumtawala mwanaume. Hiyo ni kweli. Hiyo ni maandiko katika kitabu kitakatifu. Ukienda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12 utakuta maandiko hayo yapo. Na sasa kuna vitu ambavyo vinatuma sisi wanaume tunapoteza ile heshima mbele za wake zetu. Kuna mambo mengi, lakini leo nitataja machache tu, mawili au matatu, lakini naomba tu mnitege masikio na mnisikilize. Kitu cha kwanza kabisa kinatuma wanaume tunapoteza kabisa mwelekeo au tunapoteza heshima mbele za wake zetu. Kitu cha kwanza ni ahadi. Wanaume wengi huwa tunatoa ahadi nyingi sana, na ahadi hizo zinakuja kuonekana kuwa ahadi za uongo na hatutimizi. Endapo ahadi zikiwa nyingi sana, mwanamke anatoa ile heshima ambayo alikuwa anakupatia, ile estime ambayo alikuwa anaweka kwako, aseme mume wangu anasema kitu fulani, mume wangu ananiahidi kitu fulani. Na si mnajua hali za wanawake, ukishamwahidi kitu fulani anaenda anaambia wenzake, anajitapa, mume wangu ataninunulia kitu fulani, mume wangu ameniambia tutaenda fasi fulani, mume wangu ameniambia tutafanya hivi. Sasa hicho kitu akikisubiria asipokiona, na wale wenzake ambao wamewaambia wanasubiria hicho kitu akionekani, moja kwa moja mwanamke anajikuta kama anadharaulika, na hapo hiyo heshima inapunguka. Kwa hiyo endapo una kitu cha kumfanyia mke wako, ni vizuri umusurprendre agreablement kuliko kufanya ahadi isije kuwa ahadi ya uongo. Bora tuwe watu ambao tunafanya tu ma surprise kwa wake zetu kuliko kutoa ahadi, kwa sababu ukifanya ahadi ikija kuonekana ya uongo na kesho inakuwa nyingine ya uongo, ahadi zikiwa 2, 3, 4, 5 zikiwa nyingi za uongo, hiyo heshima ambayo mwanamke alikuwa nayo kwako inaondoka. Kwa hiyo tusiwe watu wa kufanya ahadi. Na zaidi, kama una furaha usifanye ahadi kipindi una furaha, sababu kuna wanaume wengine wanadhani kama kuongea na mke wake maneno mazuri ni kumpa tu ahadi. Hapana. Na kama unampa ahadi na hauna uhakika na hicho kitu ambacho unakiongea, ni bora usikiongee. Maneno mazuri kwa mke wako sio kumpa ahadi tu aseme nitakufanyia kitu fulani. Hapana. Kitu cha pili ambacho kinaondoa heshima kabisa kwa mwanamume, mwanamke kutokuheshimu mwanaume, mwanamke kutokuheshimu mwanamume, au mke kutokuheshimu mume wake, ni kutokuaminiana, infidelite. Endapo mwanamume unakuwa infidele wa kupindukia kwa mke wako, hiyo nayo pia inaondoa hali ya kutokuwa na heshima kwa mwanamume. Mwanamke anakuchukulia kama kitu poa tu, yani heshima ambayo alikuwa nayo kwako inaondoka. Unasikia mara moja, wewe mume wako amepeana mimba fasi fulani, mume wako tumemuona na mwanamke fulani, oh mke wako amekushika na message za wanawake kwenye picha za kwenye simu yako, oh mwanamume wako, mke wako amekushika na picha za wanawake wengine kwenye simu yako. Hivyo vitu pia vinaondoa heshima ya mwanamume ndani ya ndoa na au ndani ya nyumba kwake yeye na mke wake. Biblia inasema, tukienda kusoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4, inasema hivi hapa: wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoweka nadhiri. Na ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Umeahidi mke wako mbele ya Mungu Umeweka nadhiri. Nadhiri ni ahadi kwa Kiswahili kingine, promise. Nitakulinda, nitakuwa mwaminifu kwako katika maisha yangu yote. Umemwahidi mke wako mbele ya kanisa, mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Umesema kama utakuwa mwaminifu kwake. Sasa huyo mwanamke akishakuja kugundua kama unamdanganya, wewe tena sio mwaminifu kwake, huwa unafanya uasherati, amekushika na message au picha za wanawake kwenye simu yako, au amesikia habari mme wako anatembea na mwanamke fulani, mme wako amefanya hivi. Namna gani utapenda mke wako akuheshimu kipindi amegundua kama umemdanganya na umemdanganya Mungu? Hapa Biblia inasema ukiweka nadhiri kwa Mungu ni vema uitimize, yani uiondoe. Au kama hautaiondoa ni vema usifanye ahadi, ni vema usiweke nadhiri, kuliko kwenda kuweka ahadi mbele za kanisa, mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu kama nitakulinda na nitakuwa mwaminifu kwako. Ni bora usifanye hivyo kuliko kuweka nadhiri au kuweka ahadi endapo hautaenda kuitimiza. Ahadi ni kitu kingine ambacho kinatuma heshima ya mwanaume inapunguka ndani ya nyumba kwa mke wake. Sasa ukiona mke wako kesho anakuwa anajiamulia maamuzi yake peke yake, alafu tunaanza kusema oh, huyu mwanamke anakuwa shindikana, mwanamke asikii tena, oh, mwanamke anakuwa sijui nini na nini. Lakini tunasahau kama sisi wenyewe ndio tunakuwa chanzo cha ule mwanamke au wale wanawake kuwa jinsi walivyo leo. Lakini kama unatimiza, kama unaweka ahadi na unatimiza, na kama wewe ni mkweli, na kama wewe ni mwaminifu kwa mke wako, hapo utakuwa umelinda heshima yako ndani ya nyumba. Kwa hiyo tusiwe watu wa kuweka ahadi sana kwa wake zetu ambazo hatutatimiza. Ahadi zikiwa nyingi kama hautimizi, huwa zinaondolea mtu au mwanaume heshima kwa mwenza wake. Kitu cha pili ni kutokuaminiana. Usipokuwa na uaminifu, ukiwa infidel mbele ya mke wako. Kweli najua kuna wanawake wengine wanavumilia hicho, lakini sio wengi, yaani ni wachache sana. Sasa upate bahati kukutana na mwanamke kama huyo ambaye atakuwa na roho ya uvumilivu. Kama unakuwa mwanamume ambaye sio mkamilifu, sio mwaminifu kwa mpenzi wako, hiyo nayo pia inaondoa heshima kwa wanaume, kwa mwanamume. Mke anakuwa mafu mafu, yaani anakuwa anajichukulia maamuzi ya peke yake bila kujali kama ameolewa au kama ana mume. Kwa hiyo wanaume tujihadhari. Na kitu kingine ni hasira. Kuchukua maamuzi mabaya kipindi una hasira. Unaweza kuchukua maamuzi mabaya au unamchukulia mke wako maamuzi, labda alikuwa hana kosa. Umepata nafasi au kupata nafasi ya kuchunguza, unafanya maamuzi yasiyo sahihi. Hasira zikikuisha, ukishakuja kujua ukweli kama kitu ambacho ulichukulia maamuzi mabaya akikuwa sahihi, itakuwa ni vigumu tena kurudisha confiance au kurudisha ile hali ya ukweli kwa mpenzi wako au kwa mke wako. Kwa hiyo endapo una hasira, usichukue maamuzi mabaya kabla hujachunguza kitu ambacho kimetuma wewe uwe na hasira. Hiyo ndio machache ambayo tulikuwa nayo siku ya leo. Nataka tuongelee na au niwakumbushe wanaume wenzangu ambao wameoa na bado wale ambao bado hawajaoa, na wao pia wanaweza kusikiliza hii ili wasaidie wakioa wasipoteze ile mwelekeo, wasipoteze ile heshima kama mme ndani ya nyumba. Asanteni na Bwana Yesu awabariki. Naitwa Pasteur Evangeliste Benjamin Pilipili. Bye.